Hapa ya kwamba Edwin Sifuna amesimamishwa kama president candidate, Mr. Speaker. Na sisi pia kama Wajaluo, mimi nilisema mimi sina shida yoyote na kabila yoyote Kenya. Mimi Sifuna kama anaweza simama president na win. Sifuna si anatoka Western pale. Na si Waluo tumehangaika nao miaka mingi. Mimi niko na shida na Sifuna wapi? Na mimi nilisema Rigathi Gachagua alituambia ati ODM ataenda benchmarking ODM, ati ODM linatoanga viongozi wazuri. Hapo alisema ukweli, kwa sababu sasa tumegawana. Tunajua adui yetu ni mtu wa koti kubwa hapa juu, tunajua kundi adui yetu, na ndio kwa maana tumegawana. Tumechukua SG wa ODM Edwin Watenya Sifuna, tumechukua Babu Owino na tumechukua James Aggrey Orengo, ule mtu wa kutafuta form 34A. Tumegawa huku wasimame president huku pia tumepea Ruto Oburu Odinga na Mama Gladys Wanga Simba Arati, pia Ruto asimame president. So round it na bet double chance. Ukipigia Sifuna Jaluo kwa serikali. Na Sifuna nataka nikuambie, chukua deputy wako mtu wa koti kubwa, chukua Kikuyu. Ukishaingia tu hivi tuna impeach. Arudi kwao. Yes. William Samoei Ruto, chukua deputy mtu wa koti kubwa. Tukishaingia tu hivi mbio arudi kwao, aende akule jaba. Hao watu wametutesa ya kutosha. Sisi tunaambia Sifuna, tumeona kazi yenye unafanya ni kazi mzuri, niliona, lakini ulifanya mahali pabaya. Alienda Bungoma na Uhuru Bag, Waluya wanamchangia pesa wakiwa kwa bag. Wacha kuchukua pesa hapo Western, Waluya wenzetu wanateseka. Chukua hiyo pesa, chukua hiyo bag, enda Mount Kenya, enda Nyeri, Wakikuyu wakupee pesa, ukuje tukule huko. Enda Mount Kenya, enda Nyeri. Kwanza tunataka kampeni ya next week yote, panga Nyeri, Murang'a, Othaya huko huko, Mathira huko, na unaenda na Uhuru Bag, na wasikupea 100, mtu akupea 100 unarudisha, wakupea tao tao. Yes, ushuru yetu inakuliwa hapa juu. Enda uchukue pesa kuunia hapo, ulete Nyanza tukule, alau wakupea deputy president hapo. Ukisha win tunafukuza hiyo mtu arudi kwao. Ruto pia akisha win huyo mtu arudi kwao. Tulisema raundi hii, mimi nikipata Sifuna kwa debe, mimi niko sawa. Akishinda Ruto akishinda, tuko kwa serikali, si kama Waluya na Wajaluo. Bora tu nisipate mtu amesimama hapo kwa ballot box hivi. Hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu. Nisipate mtu ati Waweru wa Kamanda, sijui Mwangi wa Njoroge, hiyo ndio nisipate. Ati sijui mtu anatoka hapa juu ati sijui hii mtu ya koti kubwa hii anaitwa nani? Hii mtu wa kufunga msipi kama mahindi nusu gunia hii. Ati Rigathi Gachagua ni palata hii. Pigia Sifuna ama pigia Ruto. Tukisha win tu hivi, Gikomba ibomolewe. Hapo mahali nauza nguo za maiti itolewe hapo. Hiyo nguo ya maiti itolewe hapo. Muthurwa itolewe pale. Hizo njahe zinanuka sana katikati ya town. Sifuna, ukishaingia tu president, sitaki kuona njahe hapo. Hiyo soko ipelekwe Gatundu North. William Samoei Ruto, ukishaingia tu hivi, ukipata mtu na dawa ya mende sumu ya panya hapo town, afungwe jela ya Ukambani huko, ile yenye Kalonzo alijenga. Yes, hatutaki mchezo bwana, hatutaki. Ati Jaluo kitu yoyote inafurahisha Jaluo na Mluya, unapata watu washatoka hapa. Sasa hii ndio tango naongoja. Unangoja nini? Nyinyi tunawapima sana nyinyi Wakikuyu, mmetuzoea sana. Saa hii tena mmeweka Sifuna na msichana mwingine Njoroge, umeweka hapo kando. Sifuna, enda chukua kula kwanza. Hiyo msichana hiyo, hiyo ni mboga, kula kula hiyo. Mtoto ndio usimpe, watapea mtoto jina wa Mwangi wa Kamande. Ukitaka kukula vaa kama parachuta, vaa kama parachuta. Pesa yako ndio usimpe, hata akiwa kuomba one bob usimpe, usimpe, tunawajua. Na Sifuna hiyo pesa usilale nayo kwa mwili, weka kwa bank. Huyo Njoroge usimtrust. Niliwaambia Kikuyu mzuri mwenye amekufa na umesha ananuka. Kikuyu huwezi lala nayo kwa nyumba kuwe safe. Niliwaambia kulala na Kikuyu kwa nyumba na kulala na nyoka Heri nyumba ya nyoka kuliko Kikuyu. Nyoka ukilala nayo uko safe kuliko kulala na Kikuyu. Kikuyu unalala nayo kama macho iko hivi. Unaweza amka kupata nyumba yako ni vacant anytime. Now hawa ni wezi bure. Mtu anaiba mpaka boxer yake anaenda nayo. Atagundua mbele ya kwamba nimeiba boxer yake. Kama hao wenye wanakuanga hapa. Unapata mtu na ndoo na ni mlevi hivi. Mwiko 50, mwiko. Ati mwiko. After one month mtu anaendesha Probox. Mwiko we yako ilivunjika lini? Hiyo ndio ujinga tunataka kumaliza Kenya. Kwa hivyo Sifuna, kama unaweza kumalizia hiyo ujinga. Mimi nimeambia William Samoei Ruto, pesa everything. Mali tu siuze. Country bus mahali Mjaluo na Mluo anapandia gari ya Kenya nyumbani. Hizo zingine uza yote. Kwanza anza na Mount Kenya. Uzia watu wa Iti Mount Kenya. Yes. Uzia watu wa Iti. Hapo zile dawa za Ebola ijengwe hiyo hospitali hapo. Hizo marini, hizo machemicals zikilipuka, zilipuke ndani ya jaba huko. Ikipata Mwangi kuna koti kubwa kwa majani chai, anguka nayo walege. Watu bure kabisa.
Sawa sawa sawa.